Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti wa halmashauri yetu, Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii ya Mfiriga, kaimu ras, kaimu mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, viongozi mbalimbali wa chama na serikali na ndugu waandishi wa habari. Awali ya yote nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali. Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kweli imewekeza sana katika swala zima la elimu. Katika wilaya yetu hii ya Njombe DC, serikali yetu mpaka hivi sasa imekwisha leta takriban milioni 560 kwa ajili ya swala zima la vyumba vya madarasa visivyopungua 24. Lakini pia tumepokea milioni 90 kwa ajili ya swala zima la mabweni. Na mimi kama mbunge wa kutokea mkoa wa Njombe viti maalum, ninaunga mkono jitihada hizi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na leo hii ninakabidhi bati hizi 60 kwa ajili ya kuendelea swala zima la elimu. Elimu oye! Safi! Safi! Ndugu zangu, swala la elimu halikwepeki. Mtoto ukitaka kumwachia urithi, urithi mzuri, urithi halali ni elimu. Ukimwachia shamba atauza, ukimwachia pesa atatumia, lakini ukimwachia elimu ndio urithi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kuwekeza kwenye elimu, na sisi wazazi, wananchi wa Njombe, wananchi wa Kumfiriga, jamani, tuwekeze kwenye elimu, tupeleke watoto wetu shule wanapofika umri wa kwenda shule, wapate elimu ya msingi, wapate elimu ya sekondari, wapate elimu ya chuo kikuu. Elimu oye! Na nitumie nafasi hii kuutangazia umma kwamba swala la elimu ni muhimu. Mkoa wetu wa Njombe, kata zetu zote, sisi watoto wetu sasa hivi tunapeleka shule kwa ajili ya elimu. Wanaotaka watoto wa kazi za majumbani, watoto wetu wote tuwaambie kabisa wako shuleni, wamekwenda shule kusoma. Elimu oye! Usafi! Hapo vipi? Hapo sawa. Yaani weacha tu. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa DC kwa pesa zote ambazo serikali imeleta na kuwekeza kwenye elimu katika wilaya yetu hii ya Njombe DC. Serikali yetu imekuwa inafanya kazi nyingi sana, hususan katika swala zima la elimu ambalo sote tumeshuhudia. Kwa hiyo kibarua kiko kwetu sisi wananchi. Tuhakikishe watoto wenye umri wa kwenda shule wanapata kwenda shule. Hapo vipi? Hapo sawa. Kama tunavyofahamu, katika maeneo yetu ya Njombe tuna shughuli nyingi sana. Kuna masuala ya kilimo, kuna masuala ya chai na masuala mengi ya kutosha, masuala ya mbao. Tujitahidi watoto wanapofikia umri wa miaka 6 tuhakikishe wameingia darasani, kwa sababu serikali imeshatuwekea miundombinu ya elimu. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi kumkumbusha jirani, mnyalukolo, mjomba, binamu kwamba huyu mtoto lazima aingie shule kwa sababu umri wake wa kwenda shule umewadia. Mfiriga oye! Oye! Lakini niwashukuru sana kwa kuja kwa wingi licha ya kipindi hiki cha masika. Na kipindi hiki cha masika naomba nitumie nafasi hii kushirikiana na nyinyi wananchi wenzangu kutoa taarifa muhimu. Hivi sasa taarifa za hali ya hewa tumeambiwa kwamba kutakuwa na mvua ambazo zimezidi wastani. Mwambie jirani yako kutakuwa na mvua iliyozidi wastani.
Kutakuwa na mvua ambazo zidi wastani.
Kwa hiyo mvua hizi zilizozidi wastani, kwanza lazima tuwe makini. Tunazo kamati za maafa za wilaya, tunazo kamati za maafa za kata na kamati za maafa za kijiji. Nitumie nafasi hii hapa Mfiriga Njombe kuomba kamati hizi za kudhibiti masuala ya maafa zikutane. Kamati ya kata, Mheshimiwa Chairman, tunaomba tuwahimize wakutane, waangalie hali halisi ya mvua inakwendaje, tuangalie miundombinu ya taasisi na ofisi za serikali ili wakati wa mvua tusipate changamoto kwamba bati imezuliwa sijui nini. Ujenzi tuangalie uwe imara. Mfiriga oye! Lakini pia wale ambao wako maeneo ambayo yanapata hitilafu ya mvua nyingi, wakati mwingine ile ardhi inamong'onyoka, tuone namna gani ya kuwashauri wakae maeneo salama.
Mfiriga oye! Kwa hiyo kamati za maafa za kata ya Mfiriga, ya wilaya na kata zingine, tunaomba wakutane na watuletee taarifa wilayani. Mfiriga oye! Tunaye kaimu mkurugenzi hapa. Hii ni taarifa ya hali ya hewa kwamba tutakuwa na mvua zilizozidi wastani. Kwa hiyo huku maeneo yetu ya vitongoji, ya vijiji, ya kata, lakini vile vile tulime mazao ambayo yanahitaji mvua ya zaidi kidogo ya wastani, ambayo itahimili mazao ya chakula na mazao ya biashara. Mfiriga oye! Vile vile nitumie nafasi hii kutoa taarifa ya na kuhamasisha ya anwani za makazi. Mwambie jirani yako tutakuwa na anwani za makazi.
Tutakuwa na anwani za makazi.
Anwani za makazi maana yake kila nyumba itapewa namba. Kila mtaa utapewa jina rasmi kwamba mtaa huu unaitwa mtaa fulani. Mfiriga oye! Kwa hiyo zoezi hili tutaliendesha kikamilifu na hili zoezi limeshaanza. Hivi sasa wataalamu wetu katika ngazi ya kata na halmashauri wanakaa kila mtaa katika kijiji, katika kitongoji utapewa jina kwamba huu ni mtaa fulani. Kwa mfano ni mtaa wa kata ya Mfiriga, mtaa wa Mfiriga sekondari. Huu ni mtaa fulani, huu ni mtaa fulani. Baada ya kutoa majina, kila nyumba tutahakikisha inapewa namba. Ndugu zangu wana Mfiriga, watu wengi hapa Mfiriga ni wakulima, watu wengi ni wafanyakazi. Kwa hiyo wako watu wengine wanaagiza bidhaa, iwe ni mbolea, iwe ni mbegu, iwe ni wanunuzi wa chai, wanunuzi wa mahindi, wanataka waje kutoka maeneo mengine Njombe waje wanunue Mfiriga. Mfiriga oye! Sasa wanapokuja kununua Mfiriga ni ngumu sana kumwelekeza unapoishi ili aje achukue mahindi, aje achukue mananasi, maparachichi, mahindi na kadhalika. Unaanza kumwambia wewe shuka pale shuleni, utaona utelezi, utaona daraja, unakata kushoto, hesabia nyumba ya kwanza ya pili, utaona kilabu. Baada ya kilabu kuna kanisa. Baada ya kanisa hesabia nyumba ya tatu, si ndio tunavyofanya? Lakini anwani hizi za makazi, mtu akiwa anataka kununua kitu, kuagiza kitu, anamuelekeza kwamba njoo kata ya Mfiriga, ulizia mtaa wa Mfiriga sekondari, nyumba namba 7, nyumba namba 20. Mfiriga oye! Hapo vipi?
Jamani, niliyopo mbele yenu naitwa Martin Wambali, ni meneja wa Tanzania Commercial Bank tawi la Njombe. Zamani tulikuwa tunaitwa Posta Benki kama alivyodadavua vizuri Mheshimiwa Waziri. Sisi ni wadau wa maendeleo, kwa sababu nimeambiwa nisiseme sana, ila sisi tuliletewa taarifa kwamba Mfiriga wapo wanafunzi wanasoma kwa bidii, lakini wanakosa mazingira mazuri ya kusomea, ikiwemo sehemu nzuri kama madarasa. Kwa hiyo tukasema sisi kama Tanzania Commercial Bank tuna fungu letu, na wanamfiriga tunajua wanalima parachichi, wafanyakazi wazuri, wanatuunga mkono. Huku tuna wateja kama watano ambao tumewakopesha mikopo ya parachichi, wanalima parachichi. Mfiriga safi, safi. Kwa hiyo tukasema lazima tufanye kitu kwa ajili ya Mfiriga. Kwa hiyo tulivyopata hayo maombi ya kusaidia kidogo kuleta mabati, tuliyapitisha kwa haraka tena kwa furaha kubwa bila hata kuwa na kwikwi. Kwa hiyo kama mnavyoona siku ya leo tumeleta mabati, tumekuja ukabidhi, lakini pia tunaomba wazazi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, muwasii watoto wafike shuleni, msiwaache watoto nyumbani. Watoto wote wafike shuleni wapate elimu. Sasa hivi mnaona jitihada zinavyofanyika. Sisi sekta binafsi, ingawa sisi ni taasisi pia ya serikali, lakini tunafanya kazi za kibenki, shughuli zetu za kibenki, tunawasapoti. Kwa hiyo na nyinyi onyesheni jitihada na imani ya waziri wetu anavyotupigania kutuletea hii misaada hapa, na imani ya rais wetu kafuta ada, sasa hivi watoto wanasoma bure. Kwa hiyo muwalete wote shuleni wasome na wawe viongozi wa baadaye, kwa sababu hizi kazi kuna muda zinafika sisi tuna staff. Sasa kama mtakuwa mnaleta watoto mashuleni, watoto wa kutoka kwingine watakuwa wanakuja wanakuwa viongozi wa mabenki na mataasisi mengine. Kwa hiyo nawasihi sana tujitahidi sana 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 tutumie hizi fursa vizuri. Kingine nawakaribisha Tanzania Commercial Bank, ni benki ya serikali jamani. Kwa hiyo asiye na akaunti ajitahidi, unaweza ukaanza kumwekea mtoto wako akiba kidogo kidogo kwa ajili ya baadaye, ili baadaye unapokwama Kwenye shughuli za maendeleo anapofika chuo kikuu au wapi kokote kule, unakuwa unamsaidia. Na akaunti zetu hazina chaji. Hii ni benki ya Kitanzania, tumeondoa makato. Kwa hiyo karibuni sana na wasii sana mkaribie Tanzania Commercial Bank. Mfiliga oye!